Kama mnavyofahamu kwamba madini kwenye maeneo ya nchi, baadhi ya nchi yanachochea sana kuchangia kufadhili uhalifu kwenye nchi hizo. Kwa hiyo wakuu wa nchi mwezi Disemba mwaka 2010 walikutana Lusaka, Zambia, wakaja na maazimio ya kudhibiti utoroshaji au biashara haramu ya madini. Kwa hiyo wakaanzisha chombo kinachoitwa ICGR Certification Mechanism, ambayo kazi yake ni kufuatilia madini yanakochimbwa, yanauzwa wapi, na fedha zake zinazopatikana haziendi kufadhili uhalifu kwenye nchi ambako madini haya yanachimbwa. Kwa hiyo kikao hiki ni cha ufuatiliaji, kuja kuona ni nani anafuata taratibu, ni nani anakiuka taratibu, na ikibainika ufuati taratibu basi unakuwa blacklisted, madini yako huwezi kuyauza. Tunafurahi kwamba Tanzania tumekuwa wenyeji wa mkutano huu tena ambao unafanyika hapa Bukoba. Tunaamini sisi kama wanachama ambao ndo tumekuwa mfano mkubwa sana kwenye kuwa na mfumo rasmi wa uchimbaji madini kutoka kwenye kuchimba kuja kwenye masoko na kuyapeleka kwenye masoko ya nje, tutakuwa mfano mzuri zaidi kwa wenzetu. Lakini kama mnavyofahamu ICGRL kazi yake kubwa ni pamoja na kudhibiti utoroshaji wa madini yanayotoroshwa na kuuzwa nje ya mfumo. Sisi Tanzania tumeweka mfumo mzuri sana. Utoroshaji umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini kuna matukio ya hapa na pale, watu walio kwenye planti wanaochenjua dhahabu wanavamiwa usiku, wanaibiwa kaboni zao zenye dhahabu na watu ambao ni wahalifu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaonya na kuambia kwamba serikali haitamfumbia macho mtu hata mmoja ambaye yeye haendi kuchimba, badala yake anasubiri wenzie wachimba aende kuwaibia. Hatutakubali, na wale wote ambao watajihusisha na vitendo hivi wako wengi wamekamatwa. Nataka niwaambie tutaendelea na zoezi hili la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliye na kaboni yake ambaye amechimba kwa jasho lake, basi yeye mwenyewe anapata kaboni hiyo na kupata dhahabu yake na kuuza na kupata pesa, badala ya kuwa na watu wachache ambao hawaendi kuchimba, wao wana ujasiri tu wa kuvamia wenzao. Jambo hilo halikubaliki, tunalilani vikali, na nataka nitoe onyo kwa wale wanaohusika. Kama wanafikiri wanaweza kujaribu, waulize waliojaribu wamefikia wapi, kwa sababu hakuna mtu atafanikiwa kuvuka kutoboa kwenye hili jambo. Serikali iko makini na maelekezo ya rais wetu ni kwamba tunataka kila mtu anayefanya kazi yake apate manufaa kwenye kazi yake, sio mtu mwingine amekaa nyumbani anasubiri kwenda kuwaibia wenzake. Hili halitakubalika. Tutaweka utaratibu mzuri tena wa kuhakikisha kwamba kila kaboni inayoenda kwenye elution tunajua imetoka kwenye planti gani na mmiliki ni nani. Hizi elution bubu zote ambazo zilizokuwepo tumeziondoa. Ninaamini baada ya kuona watu kwamba sasa mfumo umeanza, wameanza kujaribu tena. Nataka nihakikishe kwamba hawatafanikiwa.